Kwa na sisi tungetamani sana kuweza kujifunza mkoa wetu wa Songwe umefika wapi, tumetoka wapi, na hapa tulipofika tumepata mafanikio, tumepata maendeleo kwa kiwango gani, lakini mipango iliyopo ni kuipeleka Songwe wapi. Tukiweza kupata uelewa huo, sisi kama viongozi ambao kazi yetu kubwa kuweza kubeba maono na kuweza kutoa dira ya mkoa wetu, tunaweza tukajielekeza katika mwelekeo ambao unakwenda sambamba na mipango iliyopo, mikakati iliyopo, lakini jitihada zilizopo za kuweza kuharakisha maendeleo ya kuweza kuwahudumia wananchi wenzetu. Kwa hiyo kupitia kikao hiki tuna imani tutaweza kuifahamu Songwe vilivyo, na tukishafahamu sasa tunaweza tukasafiri pamoja. Wanasema ukitaka kwenda haraka tembea peke yako, si ndio? Lakini ukitaka kufika mbali unatakiwa kutembea na wenzako. Sasa kama tungekuwa tuna mawazo yetu peke yetu alafu tukaanza kutembea, kweli tunaweza tukatembea haraka, lakini kumbe wenzetu tunakuwa tumewaacha. Tumewaacha kwa sababu hatujaweza kupata ufahamu wa nini wenzetu ambao mlikuwa mnafanya. Sasa tukishafahamiana vizuri, tukajua kwa undani kwamba nini ambacho wenzetu tayari mlishaanza kufanya na wapi tulipofikia na mipango iliyopo ni ipi ya kuweza kuelekea kule ambako tunahitaji kufika, tunaweza tukawa na uwezo sasa wa kusafiri pamoja, na nina hakika tutaweza kufika mbali katika kukidhi matarajio ya wananchi wenzetu wa mkoa wa Songwe. Na tungependa kufahamu ipi mipango iliyopo katika kuharakisha hali ya utoaji wa huduma hizo za kijamii kwenye maeneo yao ya elimu, kwenye maeneo ya afya, kwenye maeneo ya barabara, kwenye maeneo ya maji, kwenye maeneo ya umeme. Lakini tungependa kufahamu changamoto tulizokuwa nazo ambazo bado hatujazipatia ufumbuzi. Mikakati ya serikali ambayo tayari tumeipanga ni ipi kwenye kumaliza hizo changamoto, kuwasaidia wananchi wenzetu kuweza kupata huduma zilizokuwa bora. Tulianza na kutekeleza mikakati ipi? Tumefika wapi? Wapi tumekwama? Nani anahusika katika kuhakikisha kwamba tunakwamua zile changamoto tulizokuwa nazo katika kuwasaidia wananchi wenzetu kuweza kupata huduma bora kwenye zile eneo sekta za huduma za kijamii, ili tuweze kufahamu nini wajibu wetu sisi kama viongozi wa mkoa kwenye kusukuma hizo ajenda ambazo tunaona bado hatujafikia katika kiwango kinachotakiwa. Mathalani hapa tuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo tunaona tukiitekeleza hiyo miradi tutaweza kupunguza changamoto tulizokuwa nazo. Kwa mfano, changamoto ya foleni kwenye barabara yetu kutokea Mbeya mpaka kule Tunduma. Tuna miradi kwa mfano ya ujenzi wa bandari kavu, tunajua kuna kazi kubwa na jitihada ambayo tayari zimefanyika. Tuweze kufahamu tumefika kwenye hatua gani na nini ambacho tumekwama, tunasubiri nini, kitu gani ambacho tunaweza tukafanya tuweze kukwamua michakato kama hiyo. Lakini tuna miradi mikubwa ya maji ambayo nimeambiwa kwamba tumesha saini mikataba yake. Vipi, tunaendeleaje? Spidi yake vipi, iko vizuri au kuna sehemu kidogo tunasuasua? Tunafanya nini ili kuweza kuharakisha? Lakini kwenye eneo hili la uwekezaji tunaona mkoa wetu bado una fursa nyingi sana za uwekezaji. Tumefika wapi katika kutengeneza mazingira bora ya kuweza kuvutia uwekezaji ili tuweze kuhamasisha sekta binafsi waweze kuja katika mkoa wa Songwe, waweze kuwekeza katika sekta mbalimbali ambazo zitasaidia kuinua maendeleo ya mkoa wetu wa Songwe, lakini pia litasaidia kuweza kuinua maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja. Lakini hali kadhalika tumefikia kwa wapi katika kuongeza uzalishaji sasa katika hizi sekta ambazo zinagusa wananchi wenzetu ambao tunawahudumia. Tumesema kwamba tunakusanya mapato mengi sana kutoka kwenye sekta ya kilimo. Sasa mipango yetu tuliyokuwa nayo ni ipi kama mkoa kwenye kuongeza uzalishaji zaidi kwenye hii sekta ambayo tunaitegemea kwenye ukusanyaji wa mapato? Lakini sio tu tunaitegemea kwenye ukusanyaji wa mapato, ndio sekta ambayo tunaitegemea iweze kuwaondoa wananchi ambao tunahudumia kutoka kwenye umaskini. Mipango tuliyokuwa nayo ni ipi ya kuweza kuongeza uzalishaji? Tija iliyopo kwenye sekta ya kilimo inatosheleza kulingana na maoni ya wataalamu, au tija bado ni ndogo? Tunahitaji kuongeza Tija iliyopo kwenye sekta ya kilimo katika mazao mbalimbali.